Ya Wakenya, mambo vipi? I hope mko fine. Wakenya, mi nawaambianga kila siku, kila siku nasema hapa, kila kabila sahii, kila kabila viongozi wanajipanga, viongozi wanajipanga. Hizo party kutoka kwa kabila zingine kuingia kwa kabila zingine 2027 hazitakuwa. Mimi nawaambia tu kweli, hakuna kudanganya mtu. Mimi nawaambia ukweli. Kama unataka kujua ukweli, angalia watu wa Western, Waluhya. Waluhya sahii viongozi wote wameungana. Wakishaungana wanakutana usiku, alafu sahii wanasukuma Peter Salasya, wanasukuma Peter Salasya, member of parliament kutoka kwa Mumias East constituency. Sasa kila kabila viongozi wao wanajipanga. Ona vile Salasya anatembea huko Western, na hiyo vile Salasya anatembea Western haezi enda bure. Mimi nawaambia haezi enda bure. Hawa jamaa wanajaribu kuondoa ODM Western, wanajaribu kuondoa ODM huko Luyani, na hii kitu itafanyika. Peter Salasya anasukumwa na wale viongozi wa Western, lakini wakirudi mchana kwa baba wanadanganya baba. Peter Salasya anasukumwa na akina Caleb Amisi. Peter Salasya anasukumwa na akina Edwin Sifuna. Peter Salasya anasukumwa na Atwoli. Peter Salasya anasukumwa na Wycliffe Oparanya. Peter Salasya anasukumwa na akina Natembeya. Na viongozi wote wa Luyani mpaka governors sahii wameungana. Wengi wao hao governors wote unaweza pata moja tu ndiye anapinga Peter Salasya, lakini wengi wengi wana support Peter Salasya, na hao ndio wanasukuma Peter Salasya, na hao ndio wana sponsor hiyo movement ya Peter Salasya. So na Peter Salasya anatembea tangu aanze kutembea, anatembea every weekend. Anytime akipata chance, jamaa anatembea. Na hiyo movement ya Salasya, my friend, ina gain ground, ina gain ground, ina gain ground. Hata nani alianza hivyo, huyu nani, former deputy president Rigathi Gachagua, baada ya kuimpeachiwa pia alianza hivyo hivyo. Na Peter Salasya ata gain ground vile anasema he will vie for president 2027, will vie for presidency. My friend, hiyo kitu ni ukweli. Na huyu jamaa kama watu hawatakuwa makini sana, huyu jamaa anaenda kupiga hatua na anaenda kuchukua advantage ya Gen Zs. Anaenda kuchukua hiyo advantage, na akichukua advantage mtashtuka tu, is the best candidate 2027. Mimi nawaambia ukweli, siwezi wadanganya, kwa sababu ukiangalia Waluhya, wacha tuseme waungane pamoja kutoka huko Busia mpaka Kakamega, waungane pamoja, eh? Waungane pamoja. Hebu niambie Waluhya ni wangapi, eh? Alafu wapatane na watu wa mlima, wapatane wa Kikuyu, watu wa mlima, Wakamba, eh? Na kabila zingine tuongeze tu kidogo. My friend, mimi nawaambia ukweli, hiyo movement ya Peter Salasya ameanza sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Na Peter Salasya msimdharau, msimdharau. Si unaona watu wetu bado wako na uoga, Wajaluo wenzetu bado wako na uoga. Wengine wako na chance nzuri, lakini bado wako na uoga. Babu wako na chance nzuri, badala babu atokelezee ambie watu mimi nataka hivi na hivi na hivi, babu bado amerelax, hataki kurisk. Hii kitu ni kurisk. Peter Salasya ameanza kurisk na watu watashtuka. Peter Salasya atakuwa the best candidate 2027. Na unajua raundi si ati nini, watu wanataka mwenye anaweza toa Ruto, sio kushindana na Ruto, kumtoa, kumtoa. Sasa Wakenya, habari ndio hiyo. Hiyo ni maoni yangu, we pia leta yako.
Hapo kwa comment section. Tuendelee. Thank you very much. Hapo chini remember kuwatch yote, kuwatch hiyo clip yote kwa YouTube, subscribe, comment, like, then you share. Thank you very much Wakenya.